E bana, leo kuna mjadala ambao unaendelea moja kwa moja kupitia Instagram, na mjadala huu umetokea baada ya picha za mtoto wa Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena kuonekana mtandaoni. Unajua inakuwa ni adimu sana kukutana picha au video ya mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia Instagram au Snapchat, kwa sababu mtoto wa Hamisa anaweza kupitisha miezi 6, miezi 5 bila kuonekana kabisa mtandaoni. Hivyo ndivyo ambavyo Hamisa ameamua kuwalea watoto wake, na watu wengi wanasema hilo ni jambo zuri sana. Unajua sometimes inakuwa sio jambo zuri na sio jambo la busara kuwaonesha watoto wako mtandaoni kila mara. Unajua ni tofauti kabisa na Zari the Boss Lady. Zari kuanzia Nillan anakuwa, kuanzia Tiffah anakuwa, kila wiki lazima tuweze kupata kuwaona watoto hao kupitia Instagram. Hiyo ndo lifestyle ya Zari the Boss Lady, na sidhani kama kuna shida, ni maamuzi tu ya Zari, na kuna watu wanapenda vile kuona kwamba watoto wake wanakuaje na nini. Kuna watu wanaenjoy sana kuona lifestyle ya Zari the Boss Lady. Sasa leo hii kuna picha ya Nillan ambayo imeonekana kupitia Instagram, lakini pia hapa pembeni tuna picha ya Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wameanza kuwafananisha kwa sababu kama unakumbuka vizuri, ukirudi nyuma kidogo, mwaka 2017 ndio mwaka ambao Dylan amezaliwa. Dylan alizaliwa mwezi wa 8, of course kama sikosei, mwezi wa 8 mwaka 2017. Lakini pia mtoto wa Zari the Boss Lady huyu anaitwa Nillan alizaliwa kama sikosei ni 2017 mwezi wa 12 au 2016 mwezi wa 12. Hivyo walipishana miezi michache sana Nillan pamoja na Dylan. Hivyo kiumri wote wapo sawa hivi, ila ni miezi michache tu ambayo wamepishana. Sasa leo hii watu wanasema kimuonekano unahisi nani anatisha zaidi, yani nani ana muonekano mzuri zaidi kati ya Nillan pamoja na Dylan. Ijapokuwa si vizuri kuwashindanisha watoto na hawa wote ni malaika na wote ni wazuri, lakini kuna namna ya swag, namna ya uvaaji na namna ya uchangamfu na nini. Watu wengi wanasema hapa nani mkali zaidi ya Dylan pamoja na Nillan. Of course kuna comments nyingi ambazo zimepatikana kupitia Instagram, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hapa huu ni mpambano mgumu kweli kweli, kwa sababu kama wote wanaendana hivi. Na unajua kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana mwanzoni. Unajua alipozaliwa Nillan 2017 pale kulikuwa kuna stories ambazo zinaendelea kwamba Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz, Nillan ni mtoto wa Ivan, na hii ikapelekea Diamond Platnumz kwenda mbele hadi kuchukua vipimo vya DNA. Lakini ukiachana hii story ambayo ilimkuta Nillan, story hiyo hiyo pia inamkuta mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Dylan. Mtoto huyu anapitiwa na story kama hizi, na watu wengi wanasema kwamba huyu si mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu hawajafanana na nini. Hata Diamond Platnumz kuna posti mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti akiashiria kama huyu si mtoto wake vile na ishu kama hizo. Sasa leo hii watoto hawa wamekutanishwa kwa pamoja, na watu wengi wanasema mtoto yupi ametisha zaidi, mtoto yupi anapendeza zaidi, mtoto yupi ana swagi zaidi, mtoto yupi anakubalika zaidi Instagram na vitu kama hivyo. Hivyo huu mjadala nikaona kwa nini nisilete hapa Hot Chamber TV, na kila mmoja atatoa komenti yake na namna ambavyo anahisi kwamba mtoto yupi anatisha zaidi, mtoto yupi mkali zaidi ya mwenzake kati ya Dylan pamoja na Nillan. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Usisahau kuandika komenti yako hapo chini. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, lakini pia usisahau sana kusubscribe channel yetu kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.